Ni siku chache tu baada ya sehemu mbalimbali nchini kuathirika na hali ya kiangazi iliyosababisha mimea kukauka na mifugo kuaga dunia kutokana na ukosefu wa lishe. Licha ya changamoto hizo zote, basi eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma limeweza kustahimili na kukwepa athari hizo, kwani wakulima walitumia kila mbinu ili kuona kwamba wanakuza vyakula vyao kwa njia ya kawaida na kuvuna mazao kwa wingi. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mlima Elgon unapatikana kwenye mpaka wa Kenya na Uganda upande wa kaskazini mwa Kisumu na magharibi mwa Kitale. Mlima huu wa Elgon umejaliwa na rutuba nzuri ya udongo pamoja na mito kadhaa ikiwemo Suam, mto wa Nzoia na mto wa Lwakhakha. Tangu jadi eneo hili la mlima Elgon limekuwa tegemeo kubwa la chakula sio tu magharibi bali kwa taifa lizima.
Hii ninanunua mbegu, ninalima shamba, wakati imetosha kwa bed, nina transplant kwa shamba, nanunua mbolea na uwezo yenye niko naye, nikipandia kidogo kidogo, alafu baada ya hapo nikupika dutu na mbolea kidogo na kutumia maji.
Mimea inayopandwa katika eneo hili ni kama vile mahindi, maharagwe, nyanya, viazi, chai, kahawa na vyakula vinginevyo. Vilevile kaunti ya Bungoma inajivunia uzalishaji wa maziwa yanayouzwa katika maeneo ya Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Uasin Gishu na sehemu zingine za Uganda. Wakulima wa eneo hili wanasema kuwa wanatumia mbinu ya unyunyizaji kwa kukuza chakula chao.
Vitu ambayo inatusaidia kwa haraka ni kama sukuma, yaani hiyo ndio itatusaidia kwa haraka ili tupatiane, itusaidie kama upande wa kitunguu, upande wa viazi, ili tupate dawa ya kutumia.
Mi natumia sprinkler na join maji yenye iko nyumbani na kuweka tu pipe, alafu
Solomon Kotek ni mmoja wao wa wakulima na anaeleza kwamba mbinu hii ya unyunyizaji ni mwafaka na isiyo ghali.
inarahisisha kwa sababu situmii nguvu kumwaga na mkono. Nasongesha tu hiyo pipe hapo, ikiloweka nasongesha, ikiloweka nasongesha mpaka ifunge. Cabbage ni 30 and above ikitoka nyumbani hapa.
Wakati wa mavuno, kizungumkuti kikuu ni usafirishaji wa vyakula hivi.
Tunasafirisha na motorbike ili ifike sokoni, lakini kule kama vitu kama magari haiwezi kufika huku ni kwa sababu ya barabara. Tulikuwa tunatumia punda.
Utakuta kwamba ungepata tuseme vitunguu, nyanya, cabbage na kadhalika, unapata kwamba ilikuwa inaozea shambani, bei ilikuwa duni, manake hali ya usafiri ikinyesha inakuwa hali si hali. Lakini kwa sasa tunaona hali ya uchumi katika eneo hili la Mlima Elgon itakuwa imeimarika zaidi wakati barabara hii itakuwa inakamilika.
Wanasema kwamba hapo awali hali duni ya miundo misingi ilichangia pakubwa kuathirika kwa mazao yao, na kwa sasa wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti chini ya uongozi wa Gavana Ken Lusaka kuingilia kati.
Ungekuta kwamba mgonjwa angebebwa kutumia gunia tu, hata wakati mwingine punda na kadhalika. Sasa hali ilikuwa akina mama wangesalia njiani, wengine hali kufa, wengine hali imekuwa si hali, hata nakosa maneno ya kufafanua.
Ukarabati na ujenzi wa barabara katika eneo hili la mlima Elgon utaleta manufaa makubwa si kwa wenyeji pekee ila eneo lizima la magharibi. Isitoshe, mji wa Chwele unaopatikana eneo hili ni mojawapo ya soko kubwa Afrika ya Kati na Mashariki baada ya Karatina. Kulingana na hali hii, serikali ya kaunti ya Bungoma imeweka jitihada za kuboresha miundo misingi ili kuboresha uchumi.
This is the Chwele Lwakhakha Road. The significance of this road is that it's going to be a shortcut to Uganda and Southern Sudan. And you know, Chwele, where we are now, is the second largest open air market after Karatina in this country. Therefore, it's a very, very lively market, and this link is going to be a very short route to Uganda. You can see there's a lot of progress going on now.
Vilevile, Gavana Ken Lusaka amefichua kwamba wakulima wasiojiweza kifedha katika kila wadi watapewa mbolea bila malipo.
Sehemu hii inajulikana sana kwa uzalishaji wa vyakula mbalimbali.
Vile uliona jana tukitembea katika soko la Chwele na Kimilili mahali tumepita, chakula kingi ambacho utapata katika masoko hizo inatoka katika mlima huu Elgon. Pia kama wakulima tumejaribu kuwasaidia kwa mbolea na mbegu ile ambayo county government imegharamia sana.
Serikali ya kaunti ya Bungoma inasema kuwa imeweka kila mbinu katika sekta ya kilimo na miundo misingi ili kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika. Mnamo mwezi wa Disemba mwaka jana, Gavana Ken Lusaka aliandamana na Rais Uhuru Kenyatta katika uzinduzi wa barabara mbalimbali ikiwemo ile ya Lwakhakha kuelekea Chwele, Kapsokony kuelekea Namwela. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.